Napenda historia moja. Kulikuwa na ndovu na kulikuwa na mbwa, na wote walikuwa wamama, na unajua mshene ya wamama. Mumama hata akinunua kitu kipya atataka kwenda kwa saluni aseme, unajua hii ni mpya, hata kama hujaona, hata make sure, hata kama ni saa amefanya fanya hivi, umemuuliza hiyo saa yako ni poa, umenunua pesa ngapi? Kama ni kiatu ata make sure anakanyaga kanyaga chini, ndio uone, ndio ujue, hey, yani hapa kuna kitu mpya. Kama ni saluni utaona anafanya hivi nywele, ndio uone hapa kuna kitu. Sasa wakakutana, mbwa akaambia ndovu, unajua mimi ni mjamzito. Ndovu akamwambia pia mimi ni mjamzito. Baada ya miezi 3 mbwa akazaa. Akaambia ndovu, mimi nimezaa na watoto wangu sinawacheki ndio hao wanatembea tembea. Ndovu akamwambia I'm still pregnant. Mimi bado ni mjamzito. Another 6 months mbwa amezaa. Amekimbia kwa ndovu amemwambia, wewe bado. Baada ya miezi mingine mbwa amezaa. Mwaka ujao mbwa amezaa watoto wengi. Bado ndovu hata tumbo haijafura. Miezi ikaenda, mwaka ikapita 2. Ndovu akamwambia, ni nini mbwa, ni nini inakusumbua? Mimi chenye nabeba ni kitu cha thamani. Wakati nitazaa, wazungu watatoka ng'ambo kukuja kupiga picha. Wakati nitazaa, uchumi hata ya nchi itaongezeka. Wakati nitazaa, nitapewa heshima. Wewe umezaa hii miaka yote mbili, nani amekupa heshima? Ukitembea unataka kugongwa na mama. Haleluya. Nani amekupa heshima? Mimi ninaheshimika. Watu wanatoka kwa mataifa wanakuja kuniona. Wewe ni wangapi watalipa ndege wakuje wakuone? Mbwa ikanyamaza, ikasema na ni kweli. Kuna vitu kwa maisha yako unaweza harakisha na ukue.